Yohana Sokia.
Kutoka wapi?
Natokea Kahama hapa.
Karibu sana.
Asante sana.
Umekuwa ukifuatilia vipindi vya 93.3 hasa kipindi cha Gospel Hits, na leo tumeamua kufanya live. Unazungumziaje tamasha hili?
Aisee, tamasha liko poa sana. Yaani kama mtu yupo nyumbani na ulikuwa na mpango wa kuja hapa, fanya tu kuwahi. Tamasha liko poa sana.
Lakini pia unazungumziaje swala zima la waimbaji? Kama umekuwa ni mfuatiliaji wa waimbaji wa nyimbo za Injili hapa Kahama, pengine unaweza ukatufahamisha ni baadhi yao wangapi unaowafahamu au ni waimbaji wangapi ambao umekuwa ukiwaelewa zaidi wakiimba nyimbo zao zimekuwa zikikufanya pengine ukainuka, pengine ulikuwa umevunjika moyo, lakini pia ukaburudika kwa namna moja ama nyingine.
Kwa kweli kuna mwimbaji mmoja anaitwa Joseph Sokia, Joseph Sokia.
Joseph Sokia unamuelewa sana.
Sana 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 sana. Anaimba vizuri sana.
Okay, bila shaka Joseph Sokia leo yuko live pia, si ndio?
Sawa. Yes, tuko naye hapa.
Tuko naye hapa. Lakini Rehema Silvester anasema tamasha oye. Yeah, yeye anasema big up sana kwa Askofu Jovin Mwemezi, kaandika hivyo. Rehema Silvester kutoka wapi? Ushetu nadhani.
Aha.
Tekla, tumalize kwa interview ya mwisho hiyo.
Tumalize. Tuko na mama hapa. Mama unaitwa nani?
Anaitwa Tabitha Masha.
Yes, unazungumziaje tamasha hili? Unazungumziaje tamasha mama?
Tamasha lipo vizuri, nafurahi nimefika mahali hapa, japo mvua imesumbua, lakini namshukuru Mungu ameniwezesha kuja.
Hongera, umependeza sana ise. Wimbo gani tukuwekea ucheze kidogo at least, yani tuone mambo hapa.
Asante.
Leo si ni Valentine?
Wimbo uliwekewa huyu mama aliyetoka kuimba, nalilia watoto wangu.
Ah, tukuwekee huo huo.
Kamuelewa?
Umeelewa?
Nampenda sana na watoto wake wanaimba vizuri, huwa nafuatilia redioni.
Amina.
Amina. Karibuni ambao mpo nyumbani, hamjachelewa, muda ndo huu. Karibuni sana.
Asante. Nani?
Baadaye nafikiri tutakupa hiyo kazi utaimba. Sasa hivi tunaomba tumkaribishe mkurugenzi wa kituo cha Divine FM.
Watu wote tusimame.
Wow. Sasa kwa heshima na taadhima akiwa anaingia studio, tuandalie wimbo mzuri.
Watu wote tusimame.
Anaingia mkurugenzi, si ndio?
Ndio.
Makofi na vigelegele tafadhali.